Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Asubuhi ya leo Bwana amenisemesha kwa msukumo mkubwa sana, na akawa anasema nami kwa habari ya kuisemesha nchi juu ya maisha yako, kuisemesha nchi juu ya maisha yako. Tunaona kuna siri kubwa sana ambayo nchi, unapoongelea kwa habari ya nchi, unapoongelea kwa habari ya ardhi unayofanyia kazi ama ardhi mahali unaishi, ile nchi huwa inaenda kuyapokea maneno ya baraka, ama ile nchi huwa inapokea maneno ya laana kwa ajili yako. Kwa hiyo unakuta katika ulimwengu wa roho, kama kuna baraka zinatakiwa kuachiliwa, nchi inasemeshwa. Halafu ile nchi ikisemeshwa, zile baraka automatically zinaanza kukufuata katika ile nchi ambayo umeikusudia ama ile nchi ambayo wewe unaishi. Tutaenda kusoma katika maandiko halafu tupate uhakika wa hiki kitu ambacho Roho Bwana amesema nasi, halafu tutaenda kukishughulikia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia sura ya 22 mstari wa 30, Biblia inasema, Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Lakini naomba nianze ule mstari wa 29. Maandiko yanasema, e nchi, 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 lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Angalia, hiyo ni nchi imeongeleshwa. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Tunaona hapa Biblia inasema, hey, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Nini maana yake? Nchi huwa inasikia neno la Bwana. Hiyo nchi pia huwa inasikia hata neno la uharibifu, ambapo hilo neno likiachiliwa katika nchi, mwathiriwa ni wewe ambaye upo kwenye ile nchi. Kwa lugha nyingine, upo katika ile ardhi, upo katika ile himaya. Tunapoongelea nchi katika Biblia, tunaongelea level mbalimbali, tunaongelea himaya yako ulipo. Na ndio maana maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitawasikia kutoka mbinguni, nami nitaiponya nchi. Sio kwamba anawaponya wale watu, anaponya nchi. Nchi ndio inayobeba baraka, nchi ndio inayobeba uharibifu. Kama kuna kitu kinatakiwa kuponywa ni nchi, katika level ya mbalimbali, level ya nchi. Kwa mfano sasa, kwa nchi ya Tanzania, watu wangu wakiomba, wakijinyenyekesha, nitaponya nchi ya Tanzania. Kuna level ile ya kusema nitaponya nchi kwa level ya ukoo wako. Kama kuna mtu atasimama ataomba, ataiponya nchi kwenye level ya ukoo wako, lakini mwingine ataiponya nchi kwenye level ya familia. Lakini kuna kuiponya nchi kwenye level ya mtu binafsi, mahali anapofanyia kazi ni nchi katika ulimwengu wa roho. Mahali anapofanyia biashara ni nchi katika ulimwengu wa roho. Kama Bwana akiamua kukuponya, anaiponya nchi mahali ulipo, mahali unapofanyia biashara, mahali unapolala, ni nchi inaponywa hiyo. Tunaona Mungu anasema watu wakijinyenyekesha watu wake na kuomba, akisikia tu kama amedhamiria kuwaponya wale watu, anaenda kuiponya nchi. Halafu wale watu wanaona mambo yanaanza kwenda. Yaani kama nchi imepona, unaanza kuona mafanikio. Kama nchi yako imepona, unaanza kuona biashara yako inaamka tena. Kama nchi yako imepona, unaona afya inaanza kusimama tena. Kama nchi yako imepona, unaanza kuona amani tena kwenye ndoa, furaha tena na kicheko kwenye uchumba. Unaanza kuona mambo yakitokea kwa sababu nchi imeponywa. Kwa hiyo tunavyoongelea nchi, lazima uelewe katika level hizo. Na ndio maana maandiko yanapoeleza hapa kwamba nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu. Yaani anaongelewa mtu. Haiongelewi nchi kwa maana ya kwamba Tanzania. No, no, no. Anasema andika kwa habari, we nchi, andika kwa habari ya mtu huyu kwamba mahali alipo hatafanikiwa.
Ndio maana Biblia inasema Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba Bwana anaisemesha nchi ya kwamba huyu mtu asipate watoto, kwamba Biblia inasema hivi kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Nchi ndio inayosemeshwa kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Nchi inasemeshwa. Asubuhi ya leo tunaenda kuisemesha kilichoandikwa kwenye nchi. Kuna maneno yameandikwa kwenye nchi. Yamkini Bwana anaweza akawa ameandika kwenye nchi kama haya maneno tunayoyasema hapo. Unaona Biblia inasema Bwana ndio aliyeandika kwamba huyu mtu hatafanikiwa. Bwana ndio aliyeandika kwamba mtu huyu hatakuwa na watoto. Bwana ameandika kwamba hakuna atakayefanikiwa katika uzao wake. Andika, nchi iandike. Nini maana yake? Hata wewe ukifa, watakaozaliwa wanakutana na maneno yaliyoandikwa kwenye hiyo nchi. Na ndio maana ukuta saizi watu wengi katika mahangaiko wanaopitia hawajui tatizo limetokea wapi, hujui umaskini umetokea wapi. Kuna vitu viliandikwa katika nchi vinavyofuatilia ukoo wenu, vinavyofuatilia familia yenu, vimeandikwa. Lazima apatikane mtu atakayesikiliza ibada zenye nguvu za namna hii, halafu atumie mafuta yanayoachiliwa kwenye ibada hiyo akayafuta yaliyoandikwa kwenye nchi, yanayotesa familia yake, yanayotesa uchumi wake, yanayotesa ndoa yake. Unakuta tu nchi imeandikwa kwamba huyu mtu awe ni mtu wa kutangatanga, asijue amuoe nani, asijue aolewe na nani. Nchi imeandikwa huyu mtu awe tu na uchumi fulani hivi, lakini asivuke mahali hapa. Hii nchi imeandikwa kabisa ya kwamba mstari umechorwa, furaha yake haitavuka hapa. Nchi ndio inayoandikwa. Tunaona maandiko haya tuliyosoma yote yanaeleza kwa habari ya nchi. Ngoja nikupeleke kwenye andiko jingine kabla sijaingia kwenye maombi. Tunaona Mungu alivyofarakana na wana wa Israeli. Halafu wale wana wa Israeli wao walikuwa wako bize kwenye mambo yao tu. Halafu waliposikia habari za ujenzi wa nyumba ya Bwana wala hawakushughulika, waliendelea kuhangaika, wale nini, wavae nini. Hawakusikia habari ya ndani yao kumtumikia Mungu, kuijenga nyumba ya Bwana. Sasa Mungu alivyofarakana nao, alienda kuisemesha nchi, alienda kuisemesha nchi. Tunaona tusome tu kuanzia kile kitabu cha Hagai sura ya kwanza, nisome mstari kuanzia wa 9. Biblia inasema, mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache, tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Angalia, nchi imezuiliwa isitoe matunda juu ya wale watu. Wale watu walikuwa wako bize kwenye mambo yao, wakisikia wito wa kumtumikia Mungu kwa habari ya kuijenga nyumba, wakawa wako bize, wanaona kama ni jambo lisilowahusu, wanaona kama si kwa wakati huo, wanaona si wakati ulioamriwa kwao. Mungu alivyochukia, cha kwanza akaizuia mbingu, halafu akaenda kuisemesha nchi kwamba hiyo nchi ikae kimya, hiyo nchi ikae kimya juu ya mafanikio ya wale watu, ikae kimya juu ya matunda ya wale watu. Halafu ghafla watu wanaanza kuona maisha yamekuwa magumu, wanaanza kuona kila kitu hakishikiki, wanaanza kuona hiki na kile, mbona mambo hayaendi? Kumbe nchi imeshasemeshwa. Bwana amesema na mimi siku ya leo ya kwamba maombi haya ya asubuhi tunaenda kuisemesha nchi. Kwa bahati mbaya sana, bahati mbaya sana, haya maombi tu uyaone yanakufaa wewe, kwa sababu kwa bahati mbaya hatujuagi hiyo nchi imesemeshwa na nani, wala nchi huwa haipigi kelele kusema nimesemeshwa kwamba mtu huyu asifanikiwe. Huwa imekaa kimya yenye, nchi haiongei tu, ila inafanya kwa matendo. Unaweza, nchi haisemagi kwamba tumesemeshwa mtu huyu asiwe na watoto, tumesemeshwa mtu huyu ndoa yake na msukosuko, tumesemeshwa. Haijalishi imesemeshwa na giza ama imesemeshwa na Mungu, hiyo nchi yenyewe inaanza kuyatekeleza yale mambo ambayo imesemeshwa.
Imesemeshwa, inaanza kuyatekeleza mpaka apatikane nabii kuhani atakayelileta neno kwenye maisha yako, kama hivi leo neno la wakati, alafu Bwana akusemeshe kwa habari ya wewe kuiharibu yale maneno yote na kuyafuta yaliyoandikwa kwenye nchi, alafu uyasemeshe maneno mapya, ambapo tunaenda kufanya hivyo wakati huu. Taka tuende mbele za Bwana. Shughulika na maisha yako siku ya leo. Hakikisha ibada hii unaishikilia, hii ibada ing'ang'anie. Kuna vitu Mungu anaenda kuviachilia kwako, lakini nchi kama ameisemesha ama nchi imesemeshwa na adui, huo una uhakika kwamba hiyo kanuni itaenda kukutesa. Na nakwambia kwamba kuna kanuni za ulimwengu wa roho, usipozielewa unaweza ukamlilia Mungu, lakini kama nchi haijafutwa kile kilichoandikwa, bado unaweza ukaona mbona Mungu hanijibu. Unaweza ukashangaa mbona vitu haviendi, kumbe nchi imesemeshwa hiki, alafu wewe bado hujashughulika nacho. Mimi sijajua umesemeshwa ni kitu gani, lakini kwa uhakika wake vyote vinaenda kufutwa. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, sante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia asubuhi ya leo, ambalo Mungu umedhamiria kumkomboa mtoto wako huyu na kumtoa katika mateso, kumtoa katika uharibifu asiyoujua, kwa sababu ya kilichosemeshwa kwenye nchi, halafu kinamfuatilia yeye na watoto wake, kinamfuatilia yeye na uzao wake. Kilichosemeshwa hata miaka iliyopita, miaka hata 100 imesemeshwa, lakini hiyo nchi inakumbuka neno lote lililosemwa mpaka apatikane mwenye haki atakayelifuta hilo lililosemeshwa kwenye hiyo nchi. Mungu liye hai, katika jina la Yesu ninasimama kama kuhani wa kila mtu anayenisikia wakati huu, nikienda mbele zako Bwana, nikifuta kila kilichosemeshwa kinyume na maisha ya mtoto wako huyu, kimeandikwa kwenye nchi. Ninayafuta yote yaliyosemeshwa kwenye nchi. Mungu liye hai, ikiwa kuna maneno yamesemeshwa kwenye nchi na wewe Mungu, ninakuja kama kuhani kwa toba. Ninaomba umrehemu mtoto wako huyu, umtakase kwa damu yako, umuoshe kwa hisopo yako, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi. Mweke mbali na yote aliyoyatenda Mungu liye hai, mweke mbali na dhambi yake. Mungu liye hai, asante kwa utakaso, asante kwa kumuosha. Roho Mtakatifu, ile hati ya utakaso ninaenda nayo katika ulimwengu wa roho. Ninafuta kila kilichosemeshwa, kilichoandikwa kinyume na maisha ya mtoto wako huyu. Nafuta nchi iliyoandikwa, maneno yaliyoandikwa kwamba asifanikiwe, kwamba asiwe na watoto, kwamba asiolewe, kwamba asioe, kwamba asiwe na miradi. Chochote kilichoandikwa kinyume na afya yake ninakifuta leo katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakushukuru kwa maana hakuna kitakachosalia kilichoandikwa katika ulimwengu wa roho, kilichoandikwa katika nchi, hata kiweza kuleta uharibifu. Mungu liye hai, Baba, ninaomba ukaruhusu nchi iliyozuiliwa isitoe matunda yake ianze kutoa matunda yake leo katika jina la Yesu. Ninaiongelesha ile nchi katika ulimwengu wa roho iliyozuiliwa isitoe baraka, ianze kuachilia baraka leo kwa mtoto wako anayenisikia. Roho Mtakatifu, ninaiongelesha ile nchi ambayo adui ameandika ya kwamba mtu asifanikiwe. Ninaamuru leo na kuisemesha ile nchi kwamba kwa jina la Yesu ninaandika kwamba mtu huyu amefanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaandika kwamba mtu huyu atakuwa na watoto kwa jina la Yesu. Ninaandika kwamba mtu huyu atafanikiwa kwenye miradi yake. Ninaandika kwa ajili ya mtu huyu afya yake itakuwa njema. Ewe nchi, andika ya kwamba mtu huyu amefanikiwa. Ewe nchi, andika ya kwamba mtu huyu atakuwa na afya njema. Ewe nchi, andika ya kwamba mtu huyu atakuwa na umri mrefu, akawaone watoto wa watoto wa watoto wake katika afya njema. Roho Mtakatifu, asante kwa maana nchi inaandika ya kwamba mtu huyu hatakufa bali ataishi ayasimulie matendo makuu ya Mungu aliye hai. Mtu huyu atakaa katika afya katika nchi ya walio hai. Ninaandika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa maana kila nilichoandika kimesomeka, nami nakisoma, mbingu zinasoma, kuzimu inasoma ya kwamba mtu huyu Amefanikiwa katika jina la Yesu. Mtu huyu ana afya njema na atabaki kuwa na afya njema, hata kufa kwa magonjwa yoyote, kwa maana nchi imeandikwa atawaona watoto wa watoto wa watoto wake kwa afya njema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako iliyo njema. Natamani uishike sadaka yako ambayo hujawahi toaga kabisa. Kama Bwana atakusemesha halafu ukaweza kuachilia sadaka iliyo bora, kwa sababu hakuna kilichoandikwa kwenye nchi halafu kisiachiliwe sadaka. Huwa kuna sadaka, hata mapepo yanavyoenda kutimiza kilichoandikwa kwenye nchi, ile spidi ya yale mapepo yategemeana na ukubwa wa sadaka uliotolewa kwenye vile vilinge vya kichawi. Kwa hiyo tunapotoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu wetu, hakikisha unatoa the best you can give, ile sadaka njema ambayo unaweza ukaitoa, ile sadaka yenye kuugusa moyo wako, uiweke pale, mwambie Mungu, unapoangalia maagano ya nchi juu yangu, angalia sadaka yangu hii. Basi utaishika sadaka yako ilivyo bora, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.